Ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Sasa ndugu Karia, ukiendelea makofi na wewe unasimama. Asanteni. Hiyo ndio heshima ambayo unapewa na Bunge. Haya, mambo mazuri yanakuja. Injinia Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Haya,
Cheni kelele.
we Mheshimiwa Bulaya, acha mambo hapa.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Mheshimiwa Bulaya, hivi Mheshimiwa Bulaya, hebu tunza nidhamu zako eh.
Hatuchezi.
Mheshimiwa ndugu Selemani Saidi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba. Asanteni. Nimemwona Mheshimiwa Lukuvi kapiga makofi kwa viongozi wote wawili, lakini matazama viongozi wengine wakubwa siwezi kuwataja, wamepiga makofi kwa mmoja tu, wakiwa wengine wa sasa hivi sikuwaona kupiga. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikupongeze, mambo kama haya ndio yanaleta heshima kwenye taifa, na vilabu viwili hivi vinachangia maendeleo makubwa sana nchini. Ni vilabu vinaheshimika, viongozi wao wanaheshimika, wanachama wao wanaheshimika, na taifa linaendelea kufanya kazi na wao. Nikuombe panapo majaliwa, wakati kupata fursa nyingine, mwalike Mo Dewji aje mundani, mwalike na Ghalib Saidi naye aje mundani, basi tuone viongozi wakubwa wa vilabu hivi kwenye furaha ya taifa letu.